Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitafundisha kuhusu umekaa, umejaribu, umekesha ukiomba, umekesha ukifanya mambo mengi, yaani umejaribu, lakini kila unapojaribu haupati vile inavyotakikana. Unafika mahali pa kukata tamaa. Maandiko yanasema jaribu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Maandiko matakatifu. Last Sunday nilikuwa nazungumzia juu ya habari za mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake. Na leo Mungu ameniongoza tena katika hicho kitabu cha Luka mtakatifu. Sasa tulikuwa mlango wa 4 last Sunday, tunaenda mlango wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ambao atataka tutoke hapo tuende pengine tutaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni mahali Yesu alipokuwa akipita pale akakuta kina Petro, akakuta ndugu wengine pale wanaitwa kina Simeon, walikuwa wakishughulika na mambo ya uvuvi wa samaki. Na maandiko yanasema walikuwa wamekaa pale sana. Yesu aliwakuta wakijaribu kunyorosha nyorosha nyavu zao, wakijaribu kujitayarisha ili warudi tena baharini. Na wakati huo walikuwa pia wamekesha usiku mzima, lakini hawakuwa wamepata chochote. Na maandiko yanasema popote Yesu alipita alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mahali ambapo Yesu alipita pakakosa kuwa na utofauti. Mahali popote alipita alipokuwa duniani, Yesu alileta utofauti. Haleluya. Kwa hivyo maandiko nitasoma kama vile ilivyoandikwa. Alafu mada ya ujumbe huo ni kwamba emu jaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukajaribu tena. Ukajaribu tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wacha nisome kitabu ni cha Luka mtakatifu, mlango ni wa 5. Nitasoma mpaka mstari wa 11, ama pale Roho wa Mungu ataniongoza nifike. Nitasoma kwa Kiswahili. Leo nimekuja na Biblia ya Kiswahili, nashukuru Mungu. Taenda na Bwana atatenda makuu. Amen. Ikawa makutano waliposonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano. Aliwaambia, yes, ali chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi, nao nyavu zao zikaanza kukatika.
Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana, mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana, maana alishikwa na ushangao. Maana Bwana alishikwa na ushangao. Hapo kuna koma, kuna Bwana. Maana alishikwa na ushangao. Yaani Simeon alipatikana na ushangao. Alishangaa kile kilichomtendekea baada ya Yesu kumwambia hashushe nyavu zake tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simeon. Yesu akawaambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Mimi nimekuja leo kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimekuja kukutia moyo nikitumia neno la Mungu. Na ni mambo ambayo yalifanyika, sio mimi ninaanza. Cha kunifurahisha ni kwamba hakuna mahali ambapo Yesu alipita pakakosa kuwa na utofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali popote alipita na akanena, kuna kitu kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu mwenyewe kuna mafuta ambayo alikuwa akitembea nayo, mafuta ambayo si ya kawaida, mafuta ambayo si ya kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa akitembea na uwepo uliojaa utawala wa kimbingu. Kwa hivyo hakuwa akitembea na utawala uliojaa uwepo wa kidunia. Maana kuna uwepo wa kidunia unaotumika na washirikina, unaotumika na waganga, unaotumika wenye kupuliza unga ama kwenye kufanyia matambiko. Yesu alikuja na ufalme na utawala na nguvu za kimbingu. Kwa hivyo kila neno lililotoka kwa kinywa chake lilitoka likiwa hai na lilitekeleza chenye aliongea, kwa sababu aliongea yeye akiwa ako hai, na neno lililokuwa ndani yake lilikuwa liko hai, na kwa sababu hiyo hakuna neno lolote lilipita bure.
Amen.
Katika kitabu cha Isaya 55:11 maandiko yanasema, kama vile mvua inavyonyesha kutoka juu mbinguni, hivyo ndivyo neno la Mungu linapokuja. Mvua ikija inaloesha nchi. Kwa hivyo kuna madhara ya kuloesha kwa nchi huwa inaacha. Kuna alama alama huwa inaacha kudhibitisha kwamba mvua imenyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo neno la Mungu linapotoka juu mbinguni linakuja na utawala wa mbinguni, linakuja na nguvu za kipekee, na likija lazima lilete mabadiliko ndani ya maisha yako, lazima liweke utofauti ndani ya maisha yako. Kuna mambo ambayo umepitia kwa muda. Naona Yesu akinena na hawa wapendwa ambao walikuwa ni wapendwa lakini hawajaokoka, walikuwa hawajamjua huyu Yesu, na kwa sababu Yesu naye alikuwa kwa ziada yake, alikuja kwa ajili ya kuokoa kilichopotea, na si kuokoa peke yake, aokoe Na adhihirishe na nguvu zake. Maana Yesu alitembea, hakutembea tu kwa neno peke yake, alitembea kwa neno, na ili neno lizae miujiza, ili neno lizae ishara. Lakini kitu cha kwanza lazima lile neno ulisikilize liingie ndani yako, na ukilisikiliza ulichukue lile neno na likuwe hai ndani yako, na katika kuwa hai kutokee mazao yaliyo hai. Haya mazao yakalete utofauti katika maisha yako, haya mazao yakaonekane na wengi wakaweze kumtazama na wakaweze kumsikiliza huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hiyo, Yesu aliposikika kuwa anapita mahali fulani, watu waliitana, kwa sababu kuna ishara na miujiza iliyokuwa ikitendeka huko nyuma. Na kwa sababu hiyo, mahali popote Yesu alisikika akipita, kuna mambo makuu yalitendeka.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unajiona wewe ni mchache, unaweza kuwa umejaribu mambo fulani hapo nje unayenisikiza, pengine umekuwa ukiumia, umejaribu mambo mengi umeshindwa, umejaribu hili umeshindwa, umejaribu lile umeshindwa. Hata ndoa yako hivi tunapoongea iko kwa shida, biashara yako iko kwa shida, kila unapojaribu kiko kwa shida. Yaani hata kusoma kwa mtoto wako kuna shida. Unajaribu kila njia, hata kutafuta karo yake inashindikana. Wa wengine wanaenda, wako aendi. Mimi nataka kukupatia tumaini ya kwamba kwa Yesu kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho unajaribu katika maisha yako na haisongi, leo mjaribu huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mjaribu huyu Yesu ambaye alipita pale mahali ambapo Petro na akina Simioni na akina Zebedayo walikuwa pale. Walikuwa pale, si ati walikuwa na ushirika. Mungu hahitaji ushirika ndio akutembelee. Mungu anahitaji moyo wako. Je, umeufungua? Mungu anataka ushirika tu na wewe ndio hakutembelee. Mungu anahitaji ushirika wa moyo, kwa sababu ushirika wa moyo unazaa ushirika wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye akija alikuja peke yake, lakini alikuwa na ushirika wake huko juu wa Baba na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukikubaliana na roho na nafsi yako, mkikubaliana kuja kwa Yesu, Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha kile unachopitia na hautajuta, maana baraka za Mungu hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yeye anapoamua kubariki, zile baraka zitakazokujia hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikupa mtoto, aniuzae mtoto amekamilika, mtoto ako na viungo vyake vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sio zae mtoto ako nusunusu. Hiyo si baraka ya Mungu. Mungu anakupatianga kitu ambacho kimekamilika, na kama hakijakamilika ujue kuna mkono uliohusika mahali. Kuna mtoto huyu alienda pengine akatafutwa kwa njia zingine, ama akiwa kwa tumbo kuna kitu kilimtembelea cha kichawi akashambuliwa. Ndio maana wakati mwingine ninaposema hata mama anapokuwa mjamzito na anateseka, anapitia vitu katika ndoto, katika ulimwengu wa roho kuna mashambulizi yanaendelea. Kwa sababu gani? Huyu mtoto atakayezaliwa atakuwa na destiny kubwa. Kwa hivyo anapigwa vita akiwa ndani ya uzazi wa mama, anapigwa vita akiwa ndani ya utumbo wa mama. Tangia siku ile ule mtoto alikuwa conceived, anaanza kupitia vita. Anapozaliwa, anazaliwa, anaanza kupitia vita, kwa sababu adui anaona destiny ya huyu mtoto. Adui anaona mume wa huyu mtoto atakuwa wapi. Adui anaona mke wa huyu mtoto atakuwa wapi. Sasa anaanza kupokelewa na vita na majaribu. Mungu anasema ya kwamba akiingilia kati mambo yote yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usivunjike moyo, ni nini unapitia. Kila kitu kilicho na mwanzo kina mwisho, maana hakuna shida ambayo ni permanent katika maisha ya mwanadamu. Hakuna jambo ambalo utapitia katika maisha yako liwe permanent. Aliyeanzisha kazi njema ambaye ni Mungu ndani ya maisha yako, aliyekuokoa, huyo aliyekuokoa ako na sababu ya kulinda maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiamua kukubariki atakubariki, lakini atakubariki ukiwa offside. Mungu atakubariki ili mali atakao kubariki nayo ukaweze kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kumbariki mlevi kwa sababu roho ya ulevi haitakikani kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hawezi kukubariki ati kwa sababu ya ulevi. Akubariki kama ni vitu fulani uuze ambavyo havina faida katika ufalme wake. Maana ukiuza utaleta sadaka, utapanda mbegu mbaya katika kanisa. Mungu atakubariki ukiwa mahali pa sawa. Hakuna mchezaji ambaye anachezanga akiwa offside ataendelea kukubaliwa aendelee kuwa offside. Atapigiwa firimbi na ambiwe uko offside. Hata kama atafunga mbao, mbao yake haitajulikana, haitatambulikana mpaka uwe mahali pa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mahali pa sawa ni kumkubali huyu Yesu Kristo. Yesu alitenda makuu pale, wale wandugu walikesha pale, lakini wakikesha hawapati chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, pasipo Yesu maisha haitoshi. Pasipo kumjua Yesu hauwezi ukafanikiwa, na kama ni mafanikio ni ya muda, lakini ukijihusisha kwa Yesu, ukimkubali Yesu, akikubariki atakubariki kabisa, na kile ambacho ameweka mkononi mwako hakuna anayeweza kukitoa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmejaribiwa kwa njia nyingi, pengine umeletewa ukafanyiwa ushauri, ushauri huu ukafika mahali nawe pia ukachoka, mwenye ambaye alikuwa anakushauri pia akachoka. Yaani umeletewa misaada, misaada pia imefika mwisho. Umejaribiwa kwa kila njia, material za kidunia hii, na ukaletewa kila kitu. Umekuwa mgonjwa, umetembelewa na watu wote, daktari amekuja akakuona na wamefika mwisho. Sasa na mimi nakwambia kuna ambaye huchukulia kutoka hapo, naye anaitwa Yesu. Amen. Huyo anaitwa Yesu. Yesu akichukulia na Yesu akianza anamaliza, maana yeye ni mfalume wa wafalume. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akizungumza na akina Simioni, akamwambia, nataka upeleke ndani zaidi, nataka uingie baharini zaidi, nenda katika kilindi, yaani mahali kuna undipu, mahali maji yako ya kutosha, nenda hapo, songesha hapo sasa, na ukisongesha hapo, katupe hiyo nyavu yako, kaitupe ndani sasa. Na akafanya vile alivyoagizwa. Shida nyingi yetu sisi wa Kristo, unapopewa maagizo hutaki kutimiza yale maagizo, wewe unataka shortcut, na kwa sababu unataka shortcut, naye kwa Mungu hakuna shortcut. Simioni alipoambiwa nenda upeleke mashua kilindini, songesha ndani na uchukue nyavu yako, yeye alichukua hatua. Hiyo ilikuwa ni hatua ya imani, kwa sababu alijaribu usiku mzima lakini hakufaulu. Na yeye alipoambiwa aingie kilindini, arushe nyavu yake na atupe pale, akatii. Kwa hivyo kutii ni kuchukua hatua ya imani, na kwa sababu alichukua hatua ya imani, aliweza kufaulu safari yake. Alitupa ile nyavu na akaweza kuvua samaki mpaka akaitisha msaada kwa wenzake. Akawaita wale wengine walikuwa wanaushirika pamoja, akawaita akawaambia, njooni leo kuna la kushangaza, njooni leo samaki wamepatikana. Mpaka wale wote waliokuwa pale, wengine walikuwa wana roho ngumu, roho zao zikawa nyepesi, maana kuna kitu kimetendeka kisiokuwa cha kawaida. Kuna kitu kimefanyika ambacho kimeleta utofauti katika kijiji kile, kimeleta utofauti katika kilindi kile. Ni kilindi ambacho kilitumika kila wakati, ni sehemu ambayo wavuvi walitumia kila wakati, lakini Yesu alipofika na wale jamaa wale wandugu wakachukua hatua ya imani na wakakubali kile Yesu aliwaambia. Baada ya kukubali na kutii na kuchukua hatua ya imani, ile imani ikawaponya, ile imani ikawaletea chakula, ile imani ikaleta utofauti na watu wakaokoka.
Ninaona pale Yesu akiwaambia, sasa acheni kazi hii, nataka niende nikawafanye kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua huwezi kufua wanadamu ikiwa wewe mwenyewe hujavuliwa. Lazima wewe unazwe kwanza, uingie kwa doana. Utaingiaje kwa doana? Lazima huyu Yesu umkubali, ukubali maadili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipoambiwa waje, Yesu alipowaambia waje, akawafanye kuwa wavuvi wa wanadamu. Hapo hatua ya kuokoka ikaingia, kwa sababu kitu cha kwanza lazima Yesu awasamehe dhambi zao. Na kwa kuwa Yesu alikuwa pale na alikuwa tayari kuwasamehe, ushindi wa kwanza ukaonekana, ushindi wa pili ikawa ni kusamehewa. Na wanaposamehewa wakajua njia ya kwenda kuongoza wengine, kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuinua, akuinue ukae chini. Haleluya. Mungu akikubariki, akubariki ukae chini. Mungu anakubariki umtumikie. Amen. Kwa hivyo maandiko haya yanatufundisha pia, lazima Mungu akikubariki, Mungu lazima umtumikie. Ukimtumikia huyo Mungu uone matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama unamtumikia Mungu na uoni matunda yake, bado usichoke, bado kuna neema inakuja. Maana Bwana anasema japo kwamba muujiza wako utachelewa, lakini bado atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii inanitianga moyo ninapokumbuka maombi ya Danieli yalipozuiliwa siku 21 katika kitabu cha Danieli. Mkuu wa Ajemi, mfalme wa Ajemi, yeye alienda akashika, akazuia, akafunga anga. Maana hapa mnaona kuna anga mahali imefika. Ndio maana nikasema, nikiomba nikasema tunakamata mkuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe. Ukikamata mkuu wa anga, unafungua anga, so that chenye kinaendelea katikati yako anga iwe iko wazi. Kwa hivyo kuna haki ya unapoomba kumwambia Bwana, fungua anga, fungua mbingu, fungua madirisha. Kwa nini? Ili uunganike na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia leo, umeomba, umefunga, umefanya kile ambacho unaweza, umekuwa ukisoma maandiko, umeenda makanisa, umezunguka zaidi ya makanisa 20, unatafuta msaada wa Mungu, umeng'ang'ana kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Umeng'ang'ana kwa njia nyingi kutafuta kitu ambacho kitakusaidia. Umeng'ang'ana kuangalia huyu Mungu kama atafungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haujaweza kufikia kile kiwango ambacho cha ukaweze kumtambua huyu Mungu kwamba anatenda. Hayo ni majaribu. Hiyo ni roho inataka kukuonyesha kwamba hakuna Mungu aishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo huyo Mungu ambaye alimpigania Meshaki, Shadraka na Abednego, huyu Mungu akakupigania. Huyo Mungu ambaye alionekana na Ana wakati alipokuwa anatafuta mtoto, akaonekana Ana akamuona wakati Elikana alikuwa akimpa sadaka, huyo Mungu ukamuona. Haijalishi imekawia kiasi gani. Kaa vizuri mtoto, hiyo kiti ikivunjika ni pesa. Njoo ukae huku katikati. Bwana akamuona huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Ana alikuwa akitoa sadaka. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma mlango wa kwanza ukiendelea, utaona habari za Elikana, utaona habari za Ana na Penina, wake wawili wa Elikana. Penina alikuwa na watoto, Ana hakuwa na mtoto. Na Penina akawa anamchekelea Ana kila wakati. Ilikaa miaka na nenda, miaka nenda rudi, lakini kitu ambacho kilimtia Ana moyo ni kwamba wakati Elikana alipokuwa akitoa sadaka, maana kwa kila mwaka alikuwa akitoa sadaka, Alihakikisha alimpatia Ana double portion. Bwana Yesu asifiwe. Akipatia Penina sadaka na wanawe, lakini kwa Ana, japokuwa hakuwa na mtoto, mume wake alisimama na yeye na alikuwa akimpatia sadaka mara mbili. Anampa sadaka yake na anampa sadaka ya kumtolea Mungu kwa ajili ya kile ambacho anataka kutoka kwa Mungu. Maandiko yananiambia Ana alikuwa akitoa hiyo sadaka yake, anatoa hii ya pili na anamwambia Mungu, ukinipa mtoto atakuwa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa umekawia haujamuona Mungu, kuna wengi wamekawia, wameandikwa kwa maandiko. Ikiwa kuna shida fulani unapitia, kuna wengi wamepitia, na hiyo sio mwisho. Mwisho ni kwamba Yesu atakapopita kuna mabadiliko yataingia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kitu gani ambacho umeona, haijaribu ni nini ambayo umeona katika maisha yako, haijalishi ni nini. Hata kama uliona kitu ambacho umechukua kwamba hiyo ndio mwisho wa maisha yako, maandiko yanasema mahali ambapo ulifika mwisho, Yesu anachukulia hapo na ataanzia hapo. Umejaribiwa au umejaribiwa vya kutosha na unaona ni vya kutosha, mwambie Yesu. Usimwambie mwanadamu, mwambie Yesu. Utamwambiaje? Utamwambia kwa kupiga magoti. Simu ya Mungu anashika kupitia kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongea na Mungu kupitia kwa maombi, atajibu maombi yako. Ni hatari sana kwanza ikiwa wewe umeokoka na hujui kuomba. Ni kilio changu Mungu akaguse ulimi wako, huo unaweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamka kwa nyumba yako unaomba, unamshukuru Mungu. Ukiondoka ukirudi kwa nyumba unaomba, unamshukuru Mungu. Ukiwa mahali popote, huku mnapoona hii vile unaona hivi, kuna mambo katika ulimwengu ya siri mengi yanaendelea. Laiti ungelijua, hata ungetoka ndani ya nyumba kama hujaomba, kwa sababu ile mitego ambayo tumewekewa ni mitego ambayo laiti tungelijua, tungetamani kupata kitu tupite kwa hewa. Na hapo hapo kwa hewa pia ni zaidi, kwa sababu hata kuna barabara zinapita ambazo hatuzioni kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya hujidhihirisha vipi? Yanajidhihirisha wakati unapokuwa mgonjwa, wakati kuna kitu kimetendeka katika maisha yako ambacho si cha kawaida na ni cha kutesa mwili wako. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba kuna mahali umepita ama umeshambuliwa usiku ukiwa umelala. Maana adui anapenda kushambulia wakati wa usiku. Adui ashambuliangi mchana, na akishambulia mchana ujue huyo ni wale wanaitwa viruka njia, ama wanaitwaje hawa wanatembea usiku, wachawi wanaitwaje? Kuna lugha hutumika, kuna jina hutumika na litafuta, lakini ujue huyo kwa ufupi ni mchawi wa kujifundisha. Ukiona anafanya kazi yake mchana, mnamkuta ametokezea pale, anaona hivi, unaona mara sijui nini, ujue huyo ni mchawi wa kujifundisha. Mchawi ambaye anajua kazi yake, anafanya kazi yake usiku na anaanza kazi yake saa 6 kuendelea, na ikifika saa 10 wanaanza kurudisha mizigo yao, maana mpaka arudi kwa kambi yake kabla mwangaza haujaonekana, kabla ya wanaoanza kwenda soko hawajaanza kwenda soko, wasije wakakutana na mchawi. Na akifanya kazi yake lazima awe amejibadilisha, hafanyi kama ni mwanadamu, anafanya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo lazima na wewe uinue kiwango katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili yule mchawi atakapokujia katika ulimwengu wa roho na wewe umelala, kwa sababu unapumzika baada ya mchana wote umefanya kazi, umechoka. Sasa wakati wa kulala ndio adui naye anakuja kufanya kazi, maana yeye anaendanga opposite. Wakati wewe umelala, yeye ndiye ako kazini. Wakati wewe umeamuka, yeye ndiye anaenda kufanya kuchaji. Anachaji vipi? Anachaji kupitia maombi yake.
Anachaji kupitia kuongea na mizimu yake. Na wewe unastahili kuwa pia unaongea na Mungu aliye juu mbinguni. Nashukuru Mungu maana yeye mizimu yote iko chini yake. Tunaitiisha kwa jina la Yesu, ili jina la Yesu vile tunaambiwa ni ngome imara na ni kimbilio la wengi. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiliitia hili jina mahali popote, jina la Yesu, maandiko yanasema mapepo yanatetemeka, wachawi hawawezi kusimama mbele la hili jina, kwa sababu hili jina si jina la kawaida. Waliokufa bado wako makaburini, mifupa yao wengine inalindwa, lakini hii ya Yesu haiko kaburini tena. Yesu mwenyewe yuko hai, ndio maana ukimwita anaitika. Maiti haiwezi ikaitika, mizimu itaitika, lakini maiti iliyokufa haiwezi ikaitika. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Yesu naye, hiyo mizimu inatii kwa jina lake, maana maandiko yanasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba huyu Yesu ni Bwana. Amen. Kwa hivyo mbele zake Mungu, Luka 1:37 inasema mbele yake hakuna kisichowezekana. Kwa hivyo kwa huyu Yesu viwete watapona, visiwi watafunguka masikio, mabubu wataweza kuongea, viwete wataweza kutembea kwa hilo jina la Yesu. Na walio katika umasikini waondoke katika umasikini wao. Haleluya. Hauwezi ukamtumikia Bwana ukiishi maisha ya kung'ang'ana. Toka kwa maisha ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwa maisha ya kung'ang'ana kwa jina la Yesu, ili uishi maisha ambayo si ya kung'ang'ana. Kwa sababu unapoishi maisha ya kung'ang'ana, huyu Mungu kumtumikia hautakuwa na bidii, kwa sababu unauliza, huyu Mungu kweli yuko? Mbona ninaishi maisha ya kung'ang'ana? Na mimi nakwambia kwamba Yesu atapita. Haleluya. Na akipita kwako jioni ya leo, dakika hii, usiku, wakati atapita kwako, Yesu huyo akakutendea mema, akaleta utofauti kama vile alivyoleta utofauti katika wale wavuvi kina Simoni. Ule utofauti alileta pale, wakivua samaki, wakapata samaki mpaka wakagawia wengine. Mungu akakubariki mpaka uwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mazao unaolima, Mungu akabariki mazao yako. Kama ni mifugo ambao unaweka, Mungu akaibariki mifugo yako. Yaani kila kitu ambacho unafanya, Yesu atamke neno. Ndio kutamka kwa neno huyu Yesu. Wacha majirani wakaulize, wewe unaabudu Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaonekana tuko wachache, lakini katika ulimwengu wa roho kuna wengi ambao hawaonekani wako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kiti unaona hakina mtu, kuna malaika amekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata usivunjike moyo. Najua pengine ndani ya moyo wako unajiuliza, hii kanisa itafika kule lini? Wakati wa Bwana. Na Mungu naye haji kwa ajili ya kuja kuchukua umati. Mungu anakuja kuchukua nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe tuko wengi, tuwe tuko wachache, cha msingi na cha muhimu ni kuwa maisha yako na njia yako iko sawa na Mungu. Hilo ndio la msingi na la muhimu. Mungu anatutarajia. Amen. Haya mengine yote sijui nini, sijui nini. Maandiko yanasema tuutafute kwanza ufalme. Haleluya. Tuutafute ufalme. Ufalme huu tunautafuta nini? Pamoja na haki yake. Na kutafuta ufalme ni kumkiri huyu Yesu kuwa Bwana na wa maisha yako. Utamkirije? Ni kuamini ya kwamba alikufa na akafufuka na ako hai. Ukiamini hivyo na kupokea lile neno, neno la imani, huyu Yesu mwenyewe anaingia kupitia kwa Roho Mtakatifu mwenye tuliambiwa ndiye msaidizi, na huyu naye akiingia basi anakuwa msaidizi kweli. Haleluya. Na mahali kuna msaidizi hautachoka kumtumikia Mungu. Mahali kuna msaidizi hautachoka kuja kwa nyumba ya Mungu. Mahali kuna msaidizi hautachoka, kwa sababu msaidizi yuko. Kwa nini akutie nguvu? Wakati unasikia mambo hayasongi, Roho wa Mungu yuko hapo.
Wakati unaimba unasikia uimbaji hutaki kutokezea, Roho wa Mungu ako hapo. Anasema, mwanangu, stay up, stay up, I'm here for you. I am with you. I will never forsake you. Yaani Roho wa Mungu anakutia moyo. Ukiamuka hivi unaona kuchanganyikiwa, Roho wa Mungu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unang'ang'ana hivi unaona mambo hayasongi, Roho wa Mungu yuko hapo. Yaani yeye anasema ya kwamba hatakuacha. Na Yesu mwenyewe akipaa aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha kama watoto yatima. Matendo ya Mitume mlango wa pili, ama ukianzia mlango wa kwanza ukiendelea, wakati Yesu anapaa, Roho wa Mungu anashuka, lakini anawapatia wanafunzi ahadi, anawaambia ya kwamba sitawaacha kama watoto yatima, nitawatumia msaidizi. Na huyu msaidizi ndio tuko naye leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali kuna msaidizi hakuna kupungukiwa. Haleluya. Na ukipungukiwa leo, unapungukiwa ili kesho Mungu akajaze. Haleluya. Napenda ule wimbo wa kuabudu unasema, mimi nipungue ili wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Mkono ambao umekunjwa hauwezi ukakabidhiwa chochote, lakini mkono ulionyooka Mungu ako tayari kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo ambao umejiachilia kwa Mungu, Mungu naye ako tayari kujiachilia kwako. Ako tayari kunyesha baraka za mvua, baraka za uponyaji, baraka za kuendelea, baraka za kusimama katika neno. Mungu ako tayari kuziachilia. Lakini ukikaa kwamba kila kitu ni automatic, katika ufalme huu hakuna kitu automatic. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao mnabembeleza washirika kwamba wewe ndio unajua kuwasomea maandiko, huyu mshirika unazidi kumsukuma katika shida, maana anafaa akijua kunywa uji atoke kwa uji akule sima. Kwa hivyo ukimsomea leo maandiko, kesho ajisomee. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwombea leo, kesho ajue kuomba. Haleluya. Ndio naye akaweze kujua kwa neno kuna uzima, kwa neno kuna uponyaji, na kwa neno kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana asiposoma hili neno hatajua pale Yesu anasema Marko 16:15 mstari wa 17, pale maandiko yanasema enendeni kote ulimwenguni. Wewe kazi yako utakuwa ni kukaa na kusomewa, na kumbe kuna mahali maandiko yanasema tutembee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tukawabatize. Bwana Yesu asifiwe. Na aaminie na kubatizwa aokoke. Alafu sasa ajue hizi ishara na miujiza zinatoka wapi. Makanisa yamejaa ishara na miujiza. Hivi leo ukitaka kanisa yako ijae, tangaza ishara na miujiza. Lakini ukitangaza watu waje kuokoka, hutaona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye akijua kusoma maandiko, huyo mshirika si atajua ya kwamba aaminie na kubatizwa na kuokoka, ishara hizi zitamfuata. Na kabla ya wokovu, kama kuna ishara zinafuata na hakuna wokovu, hiyo ni shortcut na hiyo ni fake. Those are fake miracles. Miracles ambao ni ya sawa kwanza ni uokoke. Peana maisha yako kwa Yesu. Ukishapeana maisha yako kwa Yesu, ama hapo hapo kwa muujiza uanze kulia, umwambie Bwana, nataka nije kwako. It is allowed. Bwana Yesu asifiwe. Manake umezama kwa dhambi, lakini haujawahi ambiwa habari za Yesu. Wewe unaletewa watu wanakuombea, lakini huambiwi habari za Yesu. Mungu atusaidie tukaweze kujua ukweli, maana maandiko yanasema ukiujua huu ukweli, huu ukweli utakuweka huru. 8:32 of John, maandiko yanasema when you know the truth, the truth will set you free. Amen. Kwa hivyo ukweli ni nini? Ukweli ni neno la Mungu, maana hii ndiyo katiba ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo katiba ya yeyote yule ambaye anajua aliumbwa na Mungu. Hakuna katiba ingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutuumba na akatuambia tukagawanyike. Mungu alituumba na akataka tuwe pamoja. Ndio maana Yesu aliacha mfano mzuri, akawaambia wanafunzi wakiwa vile alivyowaacha na ushirikiano wao, akawaambia wakakae chumba cha juu. Na pale naona kanisa la kwanza limezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ambalo limezaliwa upya pale, na ni lile kanisa lilianza ndani ya Petro. Yesu akasema, ndani yako Petro ninalijenga hekalu ambalo malango ya kuzimu hayatapenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akijenga hekalu ndani yako, malango ya kuzimu hayatapenya. Watakujaribu lakini hawatafaulu, kwa sababu kuna kanisa liko hai ndani yako. Haleluya! Kuna kanisa limejaa ushindi na nguvu ambazo si za kawaida ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umejaribu kuanzia Januari mwaka jana mpaka Disemba ya 2023. Leo tuko mwezi wa 5 unaenda kuishi, na umekuwa ukijaribu, unajaribu ukifanya hivi halifaulu. Yesu anasema chukua hatua ya imani. Yesu anasema ingia kilindini, tupa nyavu yako tena, na hapo ungoje tuone kama utaona ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona kwamba hii ilikuwa ni imani, japo hawa wanafunzi hawakuwa wanafunzi by then, but huyu mwanadamu huyu Simioni, yeye aliamini kile Yesu alimwambia, japo alikuwa na doubt kidogo, lakini imani ile ambayo alikuwa nayo. Ndio maana Yesu alitangulia kusema atakaye kuwa na imani ndogo kama tembe ya haradali atauhamisha mlima, atawaambia mlima uhame na utahama. Kwa hivyo Simioni akachukua imani yake tu, nusu aliyokuwa nayo, kidogo aliyokuwa nayo. Hiyo ndio naweza sema ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapoomba na unaomba kwa imani, jibu lazima lije. Unafunga na unafunga kwa imani, jibu lazima liwe. Hata kama itakawia, ndugu yangu, usivunjike moyo. Hata kama imekawia, dadangu, usivunjike moyo. Leo unapewa ripoti, kesho unapewa ile, mpaka umeanza kutaka kushikwa na pressure. Pressure iende kwa magurudumu ya magari. Hakuna kitu kinaitwa pressure, that is a demon na haitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa sio sehemu yako, maradhi sio sehemu yako, kuishiwa sio sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kukosa sio sehemu yako. Kosa leo, kesho uwe ndio unayebariki wengine. Maandiko yanasema wale hawana wakae kama wako nazo, na wale wanazo wakae kama hawana, ndio tukaweze kubalance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuchagua kwako kuja kwa hii kanisa, usivunjike moyo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ukikumbuka kanisa ilianza mwezi wa 5, na wewe ulikuwa kati ya nguzo ambao ni pioneers walikuwa hapa kanisa ikianza. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wa watoto wetu wakija hapo watasema baba zetu ndio walijenga kanisa hii, mama zetu ndio walijenga kanisa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile wale wa Samaria walikuwa wanajivunia kisima cha Yakobo, na wewe utajivunia majengo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu atawabariki hata wengine wenu, mtakuwa na sehemu zenu huko, mtajenga huko, mtakuwa watu wa kutegemewa, mtakuwa watu wa kupeana ushauri mkitumia neno la Mungu, maana neno hili limebeba ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sayansi, sayansi imejaa hapa. Kama ni biology, biology imejaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo yoyote yanayohusiana na udaktari yamejaa kwa haya maandiko. Kwa hivyo kila kitu tanguliza Mungu mbele, kila kitu tanguliza neno la Mungu mbele. Kama Simioni angesikiza Yesu na akatanguliza neno Yesu ambalo alimwambia, kwani alitanguliza nyavu kila wakati siku zote na hakufaulu. Wakajaribu, wamekuwa hapo mpaka wamezoeleka na samaki, yaani wamezoea majaribu na majaribu yamewazoea. Kwa hivyo samaki za area hiyo zilikuwa zimewazoea, ndio maana kila wakitupa hawapati, wanang'ang'ana hawapati. Lakini neno la Mungu halizoeleki. Huwezi ukazoea Mungu, hauwezi ukazoea neno lake.
Ndio maana neno la Mungu lilipopita pale pale, basi njia zikafunguka. Haleluya. Na wale wanafunzi sasa ambao baadaye sasa ndio wao wameenda kuwa wanafunzi, na waita wanafunzi maana ya baada ya hapo walienda kufanywa kuwa wavuvi wa watu, wakaacha kuvua samaki wakaenda kuwa wavuvi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo namalizia na kusema lolote lile ambalo umekuwa ukijaribu, umejaribu kuomba, unaona kana kwamba hakuna jibu. Mimi nataka nikwambie, kwa Yesu hakuna lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana maisha yaani wewe tu unaishi maisha ya kung'ang'ana, nikanakuwa unaona kwamba umelaaniwa. Haujalaaniwa. Ulipookoka laana imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka hiyo laana ya damu iliondoka. Kitu kimebakia ni maroho yanakufrustrate, yanakufuata tu ya kufrustrate ili uachane na huo wokovu. Lakini damu ya Yesu, ulipotamka ya kwamba umeokoka, damu ya Yesu iliingia na ikatakasa maisha yako, ikatakasa moyo wako. Chenye kinakuja tu ni mpitishio na majaribu ili ukaweze kuacha huo wokovu. Na mimi nakwambia usiache wokovu. Kama kuna kitu ulifanya katika maisha yako cha busara ni kuokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiokoka ni threat kubwa ya adui. Shetani amekosa, yaani Lucifer amekosa na jeshi lake amekukosa. Na kwa sababu hiyo amekukosa, wewe ni adui yake mkubwa, unatafutwa usiku na mchana, upepetwe kama ngano. Na ili ukaweze kusimama ukafaulu, shika hili neno na ulisome. Soma hili neno na uamini. Simioni kama hangeamini angefaulu. Kuvua samaki kwa siku moja kulimuondoa katika umaskini, na saa hiyo hajaokoka. Je, alipookoka si ndiye akawa zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza akakutendea kama hujaokoka, ili akuonyeshe atakupea zaidi sasa ukiokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ni wa mipango, na Mungu akosei, Mungu achelewi, na Mungu aji mapema, na Mungu aishiwi. Mungu ghala lake limejaa kila wakati. Kama ni baraka za aina gani za uponyaji, ghala lake limejaa. Amen. Kama ni chakula kimejaa kwake, kama ni fedha zimejaa kwake. Maana anasema dhahabu na fedha ni mali yake, na wewe ni mali yake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo haufai kukosa, na kama utakosa mwambie Mungu, uliniambia dhahabu na fedha ni mali yako. Unajua adui huwa anatufunga tu vinywa, anashikanga ulimi na anashika akili zako. Kitabu cha Yohana 10:10 inasema mwizi aji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. So adui anapenda kuiba akili zetu. Akishanasa akili zako, anaanza kukuhubiria mahubiri yake, mahubiri ya uharibifu. Atakujaza maneno. Wengine wanajazwa fitina, wengine wanajazwa masengenyo, wengine wanajazwa maroho ya kuvunja nyumba, wengine wanajazwa maroho ya kuacha wokovu urudi kwa mambo ya zamani. Yaani unajazwa, ujazwe, ujazwe ili uache ukweli wa Mungu. Na akishakujaza atakuharibu. Akishakuharibu atahakikisha atakuua. Kwa sababu asipokuua, ukirudia tena huyu Mungu, maana anaogopa umrudie, atakosa. So nia ya adui ni kuiba akili zako, na akiiba akili zako atakuharibu, na akikuharibu atakuua. Maombi yangu, Mungu huyu anayetupigania, Mungu huyu anayeachilia baraka na mafuta ya upako na nguvu za Roho Mtakatifu, akaguse kila mmoja wenu, ili jaribio likija likukute uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Akija na neno, na wewe simama na neno. Bwana Yesu asifiwe. Akija na maneno, na wewe simama na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana neno ndio hili, lakini maneno ni hayo unajazwa.
Usikubali kujazwa. In fact, ikija sauti na unajua hii sauti haitoki kwa Mungu, fungua kinywa chako, rudisha hilo neno, lirudishe na ulirudishe kuzimu. Don't send it back to the sender. Hayo maombi huwa sikubaliani nayo. Unaambia pepo, rudi kwa aliyekutuma. Kama alitumwa kwa mchawi, ataenda amwelezee vile imekuwa, alafu atapewa chaji zaidi, atarudi kwako tena. So sambaratisha yeye kwa jina la Yesu. Haribu, vunja mikono yake, vunja miguu yake, haribu kila kitu kwa jina la Yesu. Wakati atarudi kule, atakuwa hata anaenda ni kiwete. Ataambiwa sasa, wewe utakurudisha wapi na huwezi sasa. Atakuwa kitoweo. Wanaliwanga huko, si wanakula hao majini? Wachawi wanakula majini. Lucifer mwenyewe hivyo ni vyakula vyake. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilienda kuomba mahali pengine, na wakati ninaomba, huyo mwenye nilikuwa naombea akawa amefikia kilele cha kwamba hakuna mtu anaanza kumshika. Na nikiangalia hapo tunaombea nyumba imejaa vitu, nikaona hapa nisipotumia hekima utaingia hasara ambayo haijawahi onekana. Nikamuuliza Mungu, nifanye nini? Mungu akaniambia, nilituma msaidizi, unakaanga naye kila wakati, Roho wa Mungu. Sikiza atasema nini. Nilijishika hivi na nikaanza kucheka. Na saa hiyo mwenye naombea anazunguka hivi kama umbrella. So nikasimama hivi na nikaambia Roho wa Mungu asifikie kitu chochote cha kuvunjika, cha kuleta hasara. Azunguke akiwa hapo alipo tu. Na anazunguka na haanguki. Ushaiona mtu anazunguka kama umbrella lakini haanguki? Roho akaniambia kile kiko ndani yake sasa kimefikia climax. Na sasa kimeamua kwamba hakiondoki. Na yeye huyo naye anafanya hivyo, alianza kufanya kwa maana naombea mwingine hapo hapo kando. Sasa wakati naombea huyu, Mungu anamfungua, anaanza kukombolewa. Wakati amefika kiwango cha kumaliziwa, huyu ndiye ameanza kuzunguka kama umbrella. So kumaanisha ile dude ni kama latoka linaingia pale lipeane backup kwa huyu. Roho wa Mungu akaniambia kitu ambacho utafanya, mwamurishe. Nilikwambia kila goti litatii na kila ulimi. Kwa hivyo magoti yapigwe ama alale chini. Nikaamrisha nikasema shuka chini flat. Akashuka akatoka pumzi akaenda chini flat. Kutii ni kuzuri. Sasa akiwa hapo chini akaanza kubadilika sasa, kama ile nyoka ile ya kusimama hivi. Akasema oh, akasema Mungu ni mwaminifu, uliyetenda juzi utatenda na leo. Kama ni wewe uliyemfungua yule ambaye alifungwa miaka 30, huyu ni wa miaka 2, utamfungua. Hata kama wamezaana wako na watoto, utamfungua. Nikasikiza tena sauti ya Mungu, kutii ni kuzuri. Roho akaniambia tengeza mkuki, tengeza mkuki na uelekeze kwa moyo wa huyo mchawi aliye ndani yake. Autengeneza mkuki katika ulimwengu wa roho, na nikauweka moto katika ulimwengu wa roho, na nikautuma katika moyo wa huyo mwenye nilikuwa naombea. Nikasema, wewe mchawi, ninakudunga na huo mkuki wa Roho Mtakatifu, ninapasua moyo wako vipande vinne, ninaharibu kila kitu. Baada ya dakika moja yule mwanadamu akafunguka, lakini alipiga nduru sana na akalia, akashout mpaka neighbors ikawa sasa wakashangaa ni nini kinaendelea, na akafunguka. Baada ya kufunguka, alipotoka hapo alianza kulia, alilia na akaanza kuomba kwa ndimi.
Iende ikawa ishara ya kwamba huyu mwanadamu amefungwa. Before angeweza kuomba kwa ndimi, angeweza kulia. Kumbe analia kwa sababu ya pale alikuwa ametoka, na Roho wa Mungu ameingia ndani yake, amemjaza. Kwa hivyo hakuna kitu chochote sasa, ule moyo wa kichawi ulikuwa ndani umeondoka. Roho wa Mungu ameingia, amemiliki. Na baada ya kumiliki, hey, mama kaanza kuongea kwa ndimi.
Amen.
Mama huyo alikuwa lali, alikuwa lali for more than 2 months alali. Lakini sasa the following day nilipata simu akaniambia hata nimefanya kuamshwa asubuhi. Nililala mpaka nikaamshwa. Kamwambia dadangu umepona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dadangu umepona, na huyu Mungu aliyekutendea atendee na wengine na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunangojea, alisema atapanga siku na atakuja kutoa shukrani yake hapa kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo chenye ninawaombea si kitu kilihappen, kilihappen ni mwezi huu wa tano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni makuu. Ile muhimu ni wewe fungua kinywa chako, sema kile unachotaka, msikize Roho wa Mungu vile anavyonena. Yeye ni mpole, aji kwa vishindo. Adui ndio huja kwa vishindo, kwa sababu anajionyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Roho wa Mungu ni mpole na anakujaga kwa upole, msikize, na katika upole wake kutokezee mambo yasiyokuwa ya kawaida. Haleluya!
Amen.
Maana huyu Mungu sio Mungu ambaye ni wa kukosea, ni Mungu aliye sawa siku zote. Mungu huwezi ukamkosoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo simama na neno la Mungu, na pale umejaribu umefika mwisho, kuanzia leo tarehe 26, leo ni tarehe 26, anza upya na ukatupe nyavu yako tena, ukajaribu kile ambacho kimeshindikana, jaribu tena na utamuona Mungu.
Amen.
Amen. Acha tukaweze kuomba, tusimame. Baba, na asante, nakushukuru Mungu wangu, naliinua jina lako ewe Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Baba, kwa sababu hakika neno lako ni neno ambalo limejaa uzima, ni neno ambalo limejaa uponyaji.
Oh, asante. Oh, ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asante maana Mungu wa mbinguni, Yesu alipomwamrisha Simioni akamwambia akatupe nyavu yako tena, na akamwambia peleka mashua kilindini, mahali ambapo kulikuwa na wingi wa maji, mahali ambapo maji yalikuwa yameenda kasi, yaani chini kwa urefu, akaambiwa apeleke chombo pale.
Asante Bwana. Asante Jehova. Oh, ndio Bwana. Haleluya.
Na alipofika pale, baada ya kuwa walikesha usiku mzima na hawakupata chochote, lakini hiyo siku Yesu alipofika pale na akawaona jinsi walivyohangaika, na akawaambia ya kwamba mkapeleke chombo, na alipotupa nyavu yake wakapata samaki wa kutosha. Basi mchana wa leo, Mungu wa mbinguni, tunatupa nyavu zetu mara mengine, tunakuja kwako mara ya pili. Tumehangaika vya kutosha, lakini leo tumetambua kwamba kuna sauti yako, na ikinena hakuna kukosa. Ikinena tunafaulu, ikinena tunashinda, ikinena majaribu Bwana tunayashinda. Jina lako Yesu ni jina lenye ngome imara. Jina lako wengi ulikimbilia na wakawa salama. Baba, mchana wa leo twalikimbilia hilo jina lako. Mchana wa leo tunaliita hilo jina lako. Huu asante Yesu. Pokea sifa na utukufu. Asante Bwana. Hata huyo ambaye Mungu wa mbinguni anatutazama pale nje, anatutazama, amekuwa akisikiza haya mahubiri, amekuwa akisikiza tangu mwanzo, na amejaribu mambo mengi.
Oh, haleluya. Ndio Bwana.
Ndoa yake amejaribu kuombea, lakini bado kuna shida. Amejaribu kufanya biashara atoboe, amejaribu masomo aweze kupata kazi, lakini anahangaika. Amejaribu kutafuta mtoto kwa njia zote zile, lakini hapati mtoto. Wengine wana watoto lakini wamekuwa sugu. Amejaribu kumwombea, amejaribu kufunga, umejaribu kila njia ya namna kwa ajili ya kufanikisha hiyo ndoa yako, kwa ajili ya kufanikisha maisha ya huyo mtoto, kwa ajili ya kufanikisha hiyo biashara.
kwa ajili ya kufanikisha kupata hiyo kazi. Leo nataka kupatia neno la tumaini ya kwamba chukua hatua ya imani na umuite huyu Yesu. Kitu cha kwanza nitakwambia, enda mbele za Bwana, piga magoti, tubu, mwambie Mungu akusamehe. Huenda ikawa ulitafuta msaada kwa njia isiyokuwa ya sawa, kwa njia ambayo haimpendezi Mungu, ili ukaweze kufaulu katika ndoa yako, ili ukaweze kufaulu katika biashara yako, ili ukaweze kufaulu katika elimu ya watoto wako. Pengine umechukua pesa kwa njia isiyokuwa ya sawa. Hicho ni kizuizi. Inaweza kukufanya ukakesha usiku mzima katika maombi na kufunga na usifaulu. Piga magoti na utubu na umwambie Bwana, nisamehe. Leo nataka kuanza upya. Nataka nikuombe tena, na nikiomba Mungu ninajua utanijibu. Nataka kuomba na wewe, na wewe ambao uko hapa katika ibada, tuombe pamoja na wewe ambaye anatutazama pale nje. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika kitabu cha
Kuanzia sasa nimeamini ya kwamba Yesu, ukinena neno
kuanzia sasa nimeamini kwamba Yesu, ukinena neno
jambo litatendeka.
jambo litatendeka.
Nisamehe na uniokoe.
Nisamehe Bwana na uniokoe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Nataka uwekelee mkono wako kwa kifua katika shida hiyo ambayo umekuwa ukipitia, sote tulio hapa na wale ambao wanatutazama pale nje, wewe ambao unanitazama katika runinga yako na nitazama katika simu yako, nataka niombe na wewe katika hiyo hali ambayo umekalia katika muda mrefu, shida ambayo umekuwa ukipitia, nataka kuomba na wewe. Asante Yesu. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante. Ninakushukuru kwa sababu ya kila kiumbe ambacho kinanitazama katika mtandao na wale ambao Mungu wa mbinguni tuko nao hata hapa kanisani. Asante Roho Mtakatifu, maana sisi hatuwezi tukawafikia. Mimi siwezi nikawafikia mahali walipo, lakini Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yangu akaguse kila mmoja mahali aliko. Wanaporusha ndoana zao, wanaporusha nyavu yao, wanapochukua hatua ya imani na kuomba sasa, Mungu wa mbinguni ukanyoshe mkono wako, ukaguse huyo mama ambaye ameteseka kwa muda mrefu, amekaa kwa ulemavu wa biashara kwa muda mrefu, amekaa kwa ulemavu wa kutokupeleka watoto shule kwa muda mrefu, amekaa kwa ulemavu wa ndoa yake, amekaa kuishiwa kwa muda mrefu, ameteseka kwa muda mrefu, ndoa yake haisongi, biashara haisongi, maisha yake yamekuwa mzunguko, mateso yamekuwa kimwandama. Ninatuma neno la Mungu ambao ni moto ulao, uanze kula kila roho ya kichawi, matandiko, uchawi wa mazindiko, uchawi wa kuchanjwa, uchawi wa kuzungukwa, uchawi wa majini ya kujituma na kutumwa, uchawi unaotumika mweusi, uchawi mwekundu, uchawi mweupe. Ninakamata anga yenu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Achilia hiyo ndoa, achilia elimu ya huyo mtoto, achilia hiyo biashara, achilia hiyo shule ya huyo mtoto, achilia maisha yao, achilia maisha yao. Roho ya umaskini unayezunguka hiyo familia, ninakukamata katika ulimwengu wa roho. Fungua hiyo jamii katika jina la Yesu, fungua hiyo jamii katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunapoomba, wacha hii iwe ni neno linalotoka kwa Yesu Kristo ya kwamba tupa nyavu yako, tupa nyavu yako tena mara ya mwisho. Jaribu sasa. Asante Yesu, maana kinachotoka kwako ni permanent. Natamka uponyaji permanent. Natamka uponyaji permanent hata kwa hao wapendwa walio hapa, kwa kanisa nzima natamka uponyaji.
Ndio Bwana.
Natamka kazi zikafunguliwe, natamka ndoa ikafunguliwe, natamka watoto wakapate elimu, natamka magonjwa yakaondoke, kila roho ya ugonjwa wa ulemavu ikaondoke, Roho ya shida ya kiuno ikaondoke.
Ndio.
Roho ya miguu iliyoezekwa katika matope, imezungukwa na uchafu na roho ya umaskini, hiyo miguu ikaoshwe sasa na damu ya Yesu. Hiyo miguu naitamkia kufunguliwa, mikono ikafunguliwe, kifua kikafunguliwe. Achia maisha yao, achia nafsi yao, achia roho yao, achia macho yao, achia ufahamu wao, achia akili zao, achia kuona kwao katika jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Baba, kafungue macho ya kiroho, kafungue masikio ya kiroho. Mungu wa mbinguni uinuliwe na ukatukuke. Pokea sifa na utukufu. Asante Yesu, asante kwa maana wewe ni mwaminifu.
Ndio Bwana.
Bwana, bariki hao watoto walio hapa, bariki hao wamama walio hapa, bariki hao wazee walio hapa, na hata wewe ulioko nje, Mungu akakubariki, Mungu akakutendee mema, Mungu akakuponye, Mungu akafungue ndoa yako, na Mungu akaachilie fedha, hiyo biashara ikafaulu.
Asante.
Nawe ukasimame na neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio uzima, neno la Mungu ndio kila kitu. Asante Yesu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen.
Amen.
Unataka kupiga simu kupitia kwa mahubiri haya ambayo umeyaona, unahitaji ushauri zaidi, unahitaji kuuliza maswali, unahitaji kusaidiwa kukua katika ulimwengu wa roho, wewe ambao umeokoka, wewe ambao nimekuombea, kile ambacho ungetaka kuuliza, ningetaka uandike hiyo namba ambayo ninakusomea, na kupitia kwa hiyo namba utaweza kunifikia na nitaweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho, jinsi unayoweza kunipata. Nitasoma hiyo namba, kama umechukua kalamu, chukua hiyo namba ili nikaweze kukusaidia. Namba ni 0725 0725 40 66 79. Nitarudia tena 0725 40 66 79. Ama unaweza kunipata tena kwa namba ingine 0734 0734 40 66 79. 0734 40 66 79. Unaweza kunifikia kwa hizo namba ambayo nimekupea, itakusaidia kwa ushauri, itakusaidia kwa neno la Mungu ukaweze kuendelea. Na kama Mungu pia amekutendea, unaweza piga simu ukaweze kushuhudia, ukaweze kusema kile Mungu amekutendea. Usinyamaze. Kwa njia hiyo wengine watasaidika ili wakaweze kufunguliwa. Bwana akubariki mahali ulipo, Bwana akukutendee, Bwana akakuonekanie. Asante. Mungu akaweze kuwabariki. Asante. Tunaweza kuketi mbele za Mungu